Na leo tunaanza kipindi chetu kwa kukuarifu kuwa milio ya risasi ilisikika katika mji mkuu wa Somalia leo Ijumaa, siku moja baada ya mashambulizi ya mabomu ndani ya gari yaliyofanywa na waasi kwenye mitaa yenye harakati nyingi mjini Mogadishu. Maafisa wanasema takriban watu 20 wamekufa na wengine 40 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo ya mabomu na mapambano baina ya wanamgambo na vikosi vya usalama. Milipuko ya kwanza ilitokea katika mtaa mmoja wenye harakati nyingi katika barabara ya Maka al Mukarama, ambako dazani za watu walikuwa wamekaa nje ya hoteli na migahawa katika eneo hilo wakati bomu lilipolipuka. Kundi la Al-Shabaab lenye uhusiano na Al-Qaeda limedai kuhusika na mashambulizi hayo. Msemaji wa Al-Shabaab ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba kundi lake linadhibiti hoteli ya Maka al Mukarama saa moja baada ya shambulizi la pili kutokea kwenye eneo hilo mjini Mogadishu.